Naam, e bwana mtazamaji wa Trend TV, Haja the Incredible kwa mara nyingine tena amezungumza kuhusiana na situation ya Dogo Pateni, na yeye amekuwa na mtazamo tofauti kidogo kuhusiana na situation jinsi ilivyotokea pale Mjini FM. Kwa hiyo hapa nataka umsikilize Haja alichokizungumza. Huyu ni mtangazaji wa Bongo FM na ni mdau mkubwa sana wa industry ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yuko navyo huaga anaviobserve then anakuja kutoa maoni yake, na haya ni moja kati ya maoni ambayo ameyatoa kuhusiana na situation nzima ya kile ambacho kimetokea pale Mjini FM, sehemu ambayo alienda Dogo Pateni kufanya interview, na mwisho wa siku kuna maneno ambayo yalizungumzwa pale hayakuwapendeza Watanzania wengi kutoka kwa waandishi wa habari kwenda kwa Dogo Pateni, lakini pia kwa mujibu wa wale waandishi wa habari ilivyoonekana ni kwamba kuna maneno ambayo na wao pia hawakupendezwa nayo kutoka kwa Dogo Pateni kwenda kwao. So msikilize hapa Haja the Incredible alichokizungumza kuhusiana na hiyo situation yote kwa ujumla.
Mimi personally sioni kama Dogo Paten alikuwa yuko sahihi kwa majibu ya swali ambalo ameulizwa. Swali aliloulizwa Dogo Paten lilikuwa ni swali la majibu ya inspiration kwa vijana ambao wapo shuleni wana vipaji na pengine wanatamani kuengage kuingia kwenye eneo hilo. Dogo Paten sasa hivi ana influence kubwa kwenye jamii, sio tu kwa vijana bali hata kwa wazazi ambao wana watoto wao wanasoma na wana vipaji sio pekee vya kuimba, hata kwenye aspect zingine tofauti.
Thank you, Pablo, for charging me.
Dogo Paten alikuwa anatumika kama sehemu ya kuwashawishi wazazi, kushawishi watu wengine kwamba inawezekana pengine ukasoma na ukafanya vizuri kwenye sanaa kwa kuzingatia moja, mbili, tatu, na unaweza ukasoma usifanye vizuri kwenye sanaa usipozingatia moja, mbili, tatu. Kwa hiyo swali lile lilikuwa na mlengo wa kuhamasisha wazazi na vijana wengine kufanya sanaa ama kutofanya sanaa wakati wapo shuleni. So hakukuwa na issue personal pale. Mimi sioni kama ni swali personal ambalo yeye alipaswa alitakiwa kuto kujibu, kwa sababu wote tunafahamu Dogo Paten licha ya kufanya mziki bado yuko shule, tena form 4. Paten alikuwa yuko sahihi kuto kujibu lile swali kama angekuwa ameshamaliza elimu zake za labda ya sekondari na haendelee tena na shule, anafanya mziki wake pekee. Angeulizwa kuhusu elimu angekataa, ingekuwa ni sahihi, lakini bado yuko shule yule. Kwa hiyo ni mwanafunzi na ni mwanamuziki, kwa alikuwa na uhalali na haki ya sisi kutujibu, tupate majibu ya kuridhika kwamba huyu mtu anasomaje huku anafanya muziki. Lilikuwa hivyo, haijalishi anafanya vizuri ama anafanya vibaya. Alipaswa pia kuwa mshauri, kutoa ushauri ni kwa namna gani, kwa sababu tayari yeye yupo kwenye hiyo room, una uwezo wa kusoma na kufanya vizuri kwenye engo yako ya sanaa. Kumekuwa na kasumba nowadays za mastaa wengi sana ku react kwenye interview za wanazoulizwa na watangazaji, na bahati mbaya sana sasa hivi watangazaji ndo tunashambuliwa. Yaani ikitokea hivyo basi sisi tunaonekana ndo hatuna kitu, hatuelewi, elimu yetu ndogo, which is sio kweli, ni uongo. Celebrity ama msanii anatuonesha sisi maisha yake personal. Kwa mfano social media, Instagram, wapo wasanii wanashare baadhi ya vitu vyao personal kwenye mtandao wa Instagram. Vitu vile vile ukija kumuuliza kwenye interview ana react, anakataa. Sasa kuna tofauti gani ya kushare vitu vyako wewe kwenye mtandao wa kijamii na kuulizwa kwenye radio station? Tena mtandaoni kuna impact kubwa zaidi hata kwenye mainstream radio ambayo mtu anaweza akasikiliza mara moja, wakati mwingine kama watu iko kituo hakina platform zingine za kustream kwenye YouTube na maeneo mengine, isiyo na impact kubwa kama ukiandika huko kwenye social media, lakini anaandika kwenye social media, ukimuuliza hilo hilo swali kuhusu kile, kutokana na kile ambacho amekiandika, anakwambia sitaki kuongea mambo yangu personal. Niliona pia hii interview ya Seba, watu wanawashambulia watangazaji serious. Ndugu zangu, sisi tunataka kujua mafanikio yako wewe kwenye sanaa, unajibu hash, alafu bado mnawatetea mastaa kwamba wao wako sahihi na sisi hatuna elimu, hatujui tunachokifanya. That's bullshit nonsense. Haiwezekani ndugu zangu. Lakini vile vile tufahamu, lazima tukubaliane na ukweli kuwa hivi vyombo vya habari vinaendesha shughuli zake kutokana na yaani sasa hivi vyombo vya habari ni biashara, vinaendesha ishu zake in commercial way, in business way, ni biashara.
Maswali hayo ambayo sisi tunauliza wakati mwingine ndio maswali ambayo yanatupa namba kwenye social media, ambayo ndo yanalipa kodi ya haya majengo. Ninyi leo mpo, kesho mnapokuja leo mwito na kesho kwenye jengo hilo hilo tena, kwa kubadilisha viti na kamera ambazo zitakuonyesha wewe msanii kwenye hali nzuri. Kesho na kesho kutwa watu wakuangalie kupitia hizo platform kwa ubora na uzuri, ukipigwa picha itoke poa, na ni kwa sababu ni biashara. Kwa hiyo hakuna kituo ambacho obvious kimekuwa specified kwenye eneo labda la hiki kituo tutauliza tu maswali binafsi ya msanii ama maswali binafsi ya mtu fulani. Kituo hiki kitauliza kuhusu kazi peke yake za msanii. Tunafanya both. Kwa hiyo unapokuja kutambulisha muziki wako, tutakuuliza maswali ya muziki, lakini vile vile tutauliza maswali ambayo yataleta impact kwenye media yetu, sisi tupate pesa ya kuendesha shughuli zetu za kila siku. Tutawalipa mishahara wafanyakazi, lakini vile vile tutanunua vifaa ambavyo vitakusaidia hata wewe msanii utakapokuja kwenye interview. Kwa hiyo sio dhambi kuulizwa issue personal kwa msanii. Kama wewe hauhitaji issue personal, unasema tena in very polite way kwamba bwana, mimi hii kitu siko tayari kuizungumza tu, tuzungumze kuhusu hiki. Na watangazaji tunapaswa kutambua, kuelewa kwamba huyu alichokataa kuulizwa hiki tusiendelee kuulizwa kama ni issue personal. Umeelewa sijui? Lakini kama issue sio personal, lazima utujibu. Yaani mimi ni mwanahabari, nipo kwa ajili, nachofanya mimi sio kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili ya watu ambao wananisikiliza. Kwa hiyo mashabiki pia wana vitu vyao wanataka kuvijua, na tusikatae gossip imetawala kwenye taifa letu. Hawa hao ambao wanasema tunataka vitu hard, ndio hao hao wanashangilia kuviona vitu hivyo ambavyo vinatokea huko kwenye gossip, wakisema kwamba vinawaliwaza, vinawapunguzia stress. Kwa hiyo tusiwe kwenye media huku tunakuja like kila wakati mnazungumza kuhusu gossip gossip, na sio kweli. Vitu vya maana vinazungumzwa kama ambavyo nyinyi wenyewe mnaviita, na hizi gossip pia zina nafasi yake kwenye maisha. Kitu pekee ambacho kime happen kwenye interview ya Dogo Paten, kitu ambacho mimi ninaweza nikazungumza kwa watangazaji ni ile kushindwa ku manage calmness yao baada ya maswali ya Dogo Paten. Only that mtangazaji baada ya kujibiwa akaona amekosewa na hakuwa tena anafanya interview na msanii superstar, alijisahau na kuongea na mtu kama ni kuongea na mdogo wake, mtu ambaye sio star, ni mwanafunzi, ni mdogo wake, which is Dogo Paten, yeye still ana kofia ya superstar na mwanamuziki na IQ yake kubwa. Kwa hiyo habaki kuwa kama hakutakiwa kuongeleshwa kama mtoto mdogo. Ndio maana hata calmness yake imereact, imeleta majibu kwa watu wengi kumtetea Dogo Paten. Mtangazaji pia akatoka nje ya reli akasema, umekuja kufanya nini hapa? Ukija kwenye interview unakuja kuzungumza muziki na maisha yako binafsi, which is wrong. Sio kila interview msanii ama source anapaswa kuzungumza ile content aliyoijia pamoja na maisha binafsi. Wengine wamechagua hiyo kwamba mimi issue zangu personal siwezi kuziweka hadharani, na kama huziweki hadharani huko, basi usiweke pia kwenye social media. Mimi msanii yoyote ukiweka kitu kwenye social media na watu wana comment kule, unapost, mimi ukija kwenye interview yangu lazima nikuulize, kwa sababu social media ni media. Kwa hiyo the same na mimi pia na haki ya kukuuliza wewe unapokuja kwenye hiyo interview. Kwa hiyo mzizi wa kosa ulitoka kwa Dogo Paten kutotaka kuelezea issue ya shule ambayo sio issue personal, ni issue binafsi, public. Kila mmoja anafahamu Dogo Paten yeye ni mwanafunzi, you never know, labda mtangazaji aliandaa, amefanya research na alikuwa ana vitu vya kumshauri Dogo Paten, ama alikuwa ana kitu cha ku implement kwenye eneo hilo. So unakataje kuzungumza kuhusu issue zako za shule while wewe ni mwanafunzi na upo bado kwenye sanaa? Kwa hiyo ilikuwa hivyo tu, na tuache kukejeli watangazaji, ndugu zangu, tuache kukejeli waandishi wa habari, kwa sababu ni muhimili mmoja mkubwa sana. Ninyi ambao mnazungumza kuhusu watangazaji wa siku hizi wa ovyo wa ovyo, ndo ninyi kila siku mnalia kwenye DM kuomba hizo interview, so tusijisahau.
Yeah, so huyo ni Haja Denko ametoa maoni yake, na wewe pia kama una maoni yako tuwekee maoni yako hapo katika comment section, na pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.